The National Super Alliance has defended their presidential campaign team over claims that the source of their campaign financing could be governors and corruption cartels. NASA was campaigning in Bomet yesterday, as our reporter Murimi Mwangi now reports.
For a second time in just 2 months, the Raila Odinga-led National Super Alliance trooped to Bomet County, staking a claim to the over 300,000 presidential votes in the county, where in 2013 the Jubilee team got an overwhelming vote.
Nataka nijue madawa zote ziko kwa hospitali, mko sawa? Jubilee wametucheza hapo.
Wametudanganya na laptop, na kama vile nyinyi watu wa Bomet mnajua yule kijana yetu ya mwisho, my last born, hapo standard 1 kutoka 2012 mpaka 2017. Sababu anangojea laptop.
Wajue Kenya inataka mabadiliko sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi.
Tafadhali msiseme Isaac amepita kama hamjampigia kura. Msiseme Raila amepita kama hamjapiga kura.
And with the sworn devolution defender, Bomet Governor Isaac Ruto in town, NASA yet again took a swipe at Jubilee over an alleged systematic attempt to lock county funds within the national government and generously feeding the monster of corruption.
Amesema eti wamekuwa wakiongeza pesa ya ugatuzi kutoka 12% mpaka 34%. Hiyo ni uongo, uongo mtupu.
Kumbuka NYS. Hiyo pesa yote ni nani huyo? Ni nani? Nani? Nyinyi ndio mmesema. Candidate ya Jubilee kule Muraki, kule Kirinyaga ni nani?
Every bodaboda tunanunua inatoka Uchina, tunajenga kazi Uchina badala ya kuanzisha viwanda hapa mashinani. Kwa hivyo hiyo viwanda mashinani itakuwa ni kazi yetu.
But Isaac is facing what is arguably the fight of his political life against Jubilee's gubernatorial contender Joyce Laboso, a tough battle that did not escape the minds of his NASA core principles.
Mimi nimempima ndugu Isaac Ruto, and I want to say I'm very proud to be associated with Governor Ruto.
Pigieni kura Isaac. Ako na mbele, ako na maneno mingi huko mbele.
Ruto huyu mzuri, Ruto huyu mzuri ako na future mzuri.
Hata ikiwa ni Trump amefika hapa Kenya, atamwambia ukweli, na katika serikali ya NASA ataendelea kusema ukweli.
In 2013, turnout in Bomet stood at over 90%, with President Uhuru Kenyatta garnering 93% of the votes compared to Odinga's 5%, a statistic which NASA hopes to tilt in their favor. Jubilee this week accused the NASA team of benefiting from campaign funding from alleged corruption cartels. But Isaac says that is a baseless accusation.
If you have 10, 15 friends, each one saying, I'm meeting a week, another one saying another week, another one says another week, we are able to move.
Are there strings attached, particularly if it's from the business community?
No, we have no strings attached. You can look at our manifesto.
After persuading residents of Bomet to decamp from the ruling Jubilee government into the NASA wagon, the NASA Supremos now proceed to Homa Bay County as the hunt for the August 8th presidential votes intensifies. Murimi Mwangi, KTN News in Bomet.